Mwijaku amkalia kooni Diamond Platnumz. Mwijaku ameweza kumkalia kooni Diamond Platnumz baada ya kuweza kushiriki kwenye uzinduzi wa jezi za Young African Sport Club kutoka hapa Tanzania, ambapo katika hiyo jezi ilionekana ikiwa inaonyesha jina la mdhamini mkuu wa klabu hiyo. Mwijaku anasema, nasemaga kila siku shule ni muhimu sana tena sana, halafu utasikia Diamond ana management. Najiuliza inafanya kazi gani? Zingatia anayo makampuni ya kubeti, huyo hapo nimeiziba mimi. Ambapo katika hiyo jezi ilikuwa inaonyesha mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga ambaye ni SportPesa. Mwijaku anaendelea anasema anaweza hata kujisaliti mwenyewe siku moja huyu kwa 85,000 tu. Sasa aliyemwajiri kwenye kampuni yake afanye akipewa 35,000 competitors yuko kifuani kwa shareholder. Aliweza kueleza hayo Mwijaku wakati Diamond Platnumz alivyoonyesha akivalia jezi ya kijani ambayo ni ya nyumbani ya klabu ya Yanga, ambapo kifuani kama ameweka mdhamini, huku Mwijaku akidai kwamba kama na yeye ana kampuni la kubeti anawezeje kumweka kifuani kama hiyo ni biashara na mtu ambaye wanashindana naye kwenye masuala ya kubeti. Ndio maana anamwambia kila siku shule ni muhimu, huku akidai kwamba management ya Diamond Platnumz imefeli, isingeweza kumruhusu avae jezi yenye mdhamini mkuu wa klabu hiyo.